Naomba nilete kwako tangazo la kwanza la ndoa. Kanisa, naleta kwako tangazo la kwanza la ndoa. Kama tunafurahia, hebu tumpe Yesu makofi yaliyoshiba. Niombe wanandoa hawa watarajiwa waletwe hapa madhabahuni mara moja.
Yesu anakuja kabisa na ujira wake mikononi mwake Baba, kumlipa kila mmoja sawa na matendo yake. Endelea na matendo yako. Yesu anakuja kabisa na ujira wake mikononi mwake Baba, kumlipa kila mmoja sawa na matendo yake. Endelea na matendo yako. Kama ni kuloga, endelea. Kama ni umbea, endelea. Kama ni kuiba, endelea. Kama ni ulevi, endelea. Jitakase, jitakase, mtu wa Mungu, jitakase, acha umbea, jitakase, mtu wa Mungu, jitakase.
Bwana harusi mtarajiwa mmemwona, lakini analipa. Hebu achia bonge ya tabasamu, alafu wapungie mkono uone kama watakupungia na wao. Huyu anaitwa Yohana Mohamed Kaswa kutoka Shalom Temple. Nisikie amina mahali hapa. Jamani, mmemwona bibi harusi mtarajiwa? Bibi harusi mtarajiwa, hebu smile alafu apungie mkono kwa raha zako, mtoto wa kike. Na mimi sijamwona ametabasamu, hajatabasamu? Hajatabasamu eh? Na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, roho ya kuzuia tabasamu ikuachie. Hebu smile basi, leo siku yako uliyataka mwenyewe mama, upungie mkono, tabasamu kidogo. Sasa nimeona binti mwingine anasema, hata hapendezi. Wewe unapendeza. Muone kisebengo tu. Hebu nisikie kelele kwa Bwana Yesu aliye. Bibi harusi mtarajiwa anaitwa Teddy Joseph Kurusanga kutoka FPCT Bethania. Amen. Ndoa yao inatarajia kufungwa hapa Shalom Temple mchana kweupe tarehe 24 mwezi wa pili mwaka wa 2019. Kama kuna pingamizi lolote, ofisi ya mchungaji iko wazi. Kama wewe ni mke mkubwa wa Kaswa, basi fika ofisini tuambie, ili kwamba ndoa hii tusiruhusu iweze kufungwa. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja.
Mungu akubariki sana.